La Posta Tanzania. Ushirikiano huu ni muhimu na unalenga kuimarisha udhibiti na usafirishaji wa dawa za kulevya, kemikali bashirifu na dawa tiba zenye asili ya kulevya kupitia njia ya usafirishaji mizigo pamoja na vifurushi. Aidha, ushirikiano huu ni utekelezaji wa moja ya mikakati ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya ambayo mamlaka inasimamia na kutekeleza. Mikakati hiyo ni pamoja na kupunguza upatikanaji wa dawa za kulevya, kupunguza uhitaji wa dawa za kulevya, kupunguza madhara yatokanayo na matumizi ya dawa za kulevya na kuimarisha ushirikiano kitaifa, kikanda na kimataifa. Na hapa ndipo mkakati wetu ambao tunautekeleza katika masuala ya ushirikiano wa kitaifa, kikanda na kimataifa. Na hapa nchini tunashirikiana na taasisi mbalimbali za serikali ikiwemo sasa hivi ambapo tunaingia rasmi kushirikiana na Posta katika kuhakikisha kwamba udhibiti wa dawa za kulevya nchini unaimarishwa. Ikumbuke kwamba kampuni za usafirishaji mizigo na vifurushi ikiwemo shirika la Posta ni sehemu ya sekta muhimu katika kukuza uchumi wa nchi yetu kupitia usafirishaji wa bidhaa mbalimbali zinazoingizwa na kutoka nchini. Hata hivyo, sehemu mbalimbali duniani ikiwemo Tanzania, wahalifu wamekuwa wakibuni mbinu mbalimbali za udanganyifu na kusafirisha dawa za kulevya na kemikali bashirifu kupitia maeneo haya ya usafirishaji wa vifurushi. Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya inatambua kazi kubwa inayofanywa na wadau mbalimbali ikiwemo shirika la Posta Tanzania katika ushiriki wake kwenye udhibiti na usafirishaji wa dawa za kulevya, kemikali bashirifu, dawa tiba zenye asili ya kulevya. Hivyo inathibitishwa na ukamataji mbalimbali wa dawa za kulevya kupitia maeneo hayo ya usafirishaji wa vifurushi. Katika utekelezaji wa majukumu ya Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya, kwa kushirikiana na kampuni za usafirishaji mizigo na vifurushi, imebaini na kukamata dawa za kulevya zikiwa zinasafirishwa kupitia vifurushi ambazo zimekuwa zikiingizwa nchini na nyingine kusafirishwa nje ya nchi kwa majina bandia, dawa tiba, virutubisho vya vyakula na vingine kufichwa kwenye vipuri vya magari pamoja na bidhaa mbalimbali. Miongoni mwa dawa za kulevya zilizokamatwa ni pamoja na mirungi kilo 39,928.99 iliyokuwa ikisafirishwa kama majani ya chai, mlonge na dawa za kienyeji, heroin gramu 1304.17, methamphetamine gramu 1009.47, cocaine gramu 673.55, dawa za kulevya ya mimea aina ya mescaline gramu 56.04, dawa mpya ya kulevya ya mimea aina ya ibogaine milimita 30 na methyl na MDPV kilo 5. Aidha, ukamataji wa dawa tiba zenye asili ya kulevya ulihusisha dawa za codeine, methylphenidate, phenobarbital na morphine kilo 54. Kukua kwa teknolojia duniani kunakwenda sambamba na utengenezaji wa dawa mpya za kulevya zenye nguvu ya kilevi zaidi ya dawa zilizozoeleka. Mfano wa dawa aina ya Cetifentanyl iliyotumika kwenye tiba ya wanyama wakubwa kama tembo ina nguvu zaidi ya mara 10,000 ikilinganishwa na dawa za kulevya za morphine, mara 4,000 ikilinganishwa na dawa ya heroin na mara 100 zaidi ikilinganishwa na dawa za kulevya aina ya fentanyl. Dawa hizi mpya ambazo huchanganywa na dawa nyingine husafirishwa kwa urahisi kupitia vifurushi zinazochochewa zaidi na kukua kwa teknolojia ya mawasiliano, ambapo matangazo na mawasiliano ya usafirishaji wa dawa yanafanyika kupitia wavuti za siri, yaani dark web, na malipo kufanyika kwa fedha za kidijitali, yaani cryptocurrency, na kisha dawa hizo kusafirishwa kwa njia ya vifurushi. Ushirikiano tunaoingia leo ni mwanzo mpya wa kuimarisha mifumo ya udhibiti wa usafirishaji wa mizigo na vifurushi kwa kuboresha vifaa vya utambuzi na kubadilishana taarifa kwa haraka ili kuzuia wahalifu kufanikisha malengo yao na kusafirisha dawa za kulevya. Aidha, ushirikiano huu unakwenda sambamba na kutoa mafunzo kwa watendaji wa Shirika la Posta Tanzania pamoja na kampuni za usafirishaji vifurushi juu ya namna bora ya kudhibiti usafirishaji wa dawa za kulevya na kemikali bashirifu kupitia maeneo hayo. Vilevile, wataalam kutoka Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya watakuwepo kushiriki pamoja na watumishi wa Shirika la Posta ili kufanikisha ukaguzi. Nitoe shukrani za dhati kwa Posta Master Mkuu Bwana Max Daniel Mbondo na watumishi wote wa Shirika la Posta Tanzania kwa uzalendo mnaoonyesha na kutambua umuhimu wa kushirikiana katika vita dhidi ya dawa za kulevya ili kuzuia Shirika la Posta kuwa lango la kupitisha dawa za kulevya. Nitoe shukrani za dhati kwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa dhamira thabiti ya kuziwezesha taasisi zetu na hivyo kufanikisha mapambano dhidi ya dawa za kulevya kwa mustakabali wa ustawi wa taifa letu. Pia nawashukuru vyombo vya habari kwa ushirikiano wenu katika mapambano dhidi ya dawa za kulevya. Aidha, nitoe wito kwa wanahabari na jamii nzima kuendelea kushirikiana na serikali katika kufichua, kutoa elimu na kutoa taarifa za usafirishaji na matumizi ya dawa za kulevya ili kuwa na jamii yenye maendeleo endelevu. Lakini pongezi kubwa zaidi nazipeleka kwa serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha hizi mamlaka kivifaa, watumishi, elimu, weledi pamoja na mafunzo ili tuweze kufanya kazi kwa weledi zaidi, lakini kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa salama. Malengo ya serikali ya awamu ya sita ni kuhakikisha kwamba inalinda afya za Watanzania. Katika kulinda afya za Watanzania, mojawapo ya nguvu kubwa inayotumika ni kuhakikisha dawa za kulevya haziendelei kuuzwa, kusambazwa na kutumiwa nchini Tanzania. Na ndio maana mnaona juhudi kubwa zinazofanywa hivi sasa na serikali ya awamu ya sita katika kuhakikisha kwamba tunamaliza tatizo la dawa za kulevya nchini. Na kitu kikubwa ambacho kimefanywa na serikali ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na vifaa vya kisasa, pamoja na kuliko kuanza kusafiri katika usafirishaji wa vifurushi, kuliko kuanza kuvifungua na kuanza kufanya chochote kile kule, tuna vifaa vya kisasa hivi sasa hivi ambavyo wakati mwingine badala ya kuchukua sampuli za dawa za kulevya ambazo umebaini kwamba sasa unaweza upime uweze kupata ni dawa gani au ni kitu gani kimebebwa kwenye vifurushi, vipo vifaa vya kisasa sasa hivi ambapo unaweza ukaweka tu kwenye vile vifurushi na baadaye ikakusomea na kukuonyesha kwamba kilichoko ndani ni kitu gani. Lakini pia serikali imewezesha pia kwenye mamlaka zetu hasa posta kuwa pia na ile midaki ya kuweza kukagua vifurushi ambavyo vinapita, lakini pia na kampuni nyingine zozote zile ambazo mojawapo ya takwa la kisheria ni kuhakikisha kwamba wanakuwa na ile midaki ili kuhakikisha kwamba vifurushi vyote vinavyoingia nchini, vifurushi vyote vinavyotoka nje ya nchi yetu vinakaguliwa ili kuhakikisha kwamba hakuna usafirishaji wowote wa dawa za kulevya unaoweza kutoka nje ya mipaka yetu au kuingia ndani ya mipaka yetu. Lakini mamlaka pia inao watumishi ambao wenye weledi ambao watashirikiana na shirika la posta katika kuhakikisha kwamba tunapeana weledi, tunapeana mafunzo ya kutumia vile vifaa, lakini tunakagua kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba dawa za kulevya haziingii wala kutoka ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo tutoe wito kwa wale wafanyabiashara wote wa dawa za kulevya, dawa yao sasa imepatikana. Wale ambao wanatumika kusafirisha dawa za kulevya kupitia vifurushi kwenye kampuni zote na sio posta tu, hata hizi dawa tulizotaja hapa zimekamatwa kupitia kampuni zote zinazosafirisha vifurushi, ndiko tulizokamata hizo dawa. Kwa hiyo tutoe wito kwa wale wote ambao wanaendelea kufanya biashara dawa za kulevya, Kwamba sasa hivi hawatakuwa na uwezo wa kusafirisha hizo dawa kirahisi kama ilivyokuwa awali. Ushirikiano huu tunaofanya na shirika la Posta unaenda kuimarisha mahusiano yetu, ushirikiano wetu, ukaguzi wa pamoja ili kuhakikisha sasa dawa za kulevya haziwezi kuingia wala kutoka ndani ya nchi yetu. Nawashukuruni sana, asanteni sana kwa kunisikia.